Bwana Yesu asifiwe. Niangalieni usoni wote, yani usiwe busy kuandika kwanza. You just focus on me. Mtazame. Sikiliza kwa makini sana. Mtu ni roho. Sawa? Amen. Okay. Ikiwa mtu ni roho, kitakachokwenda mbinguni ili kupimwa utakatifu wake ni pamoja na roho. Amen. Sijasema roho peke yake, ila ni pamoja na nini? Na roho. Lakini huyu mtu ambaye ni roho ana nafsi iliyo hai. Tunaenda sawa? Na vyote viwili, nafsi na roho, vyote viwili ni kama soft copy ya mtu mwenyewe. Hii soft copy, roho na nafsi, vyote vipo ndani ya hard copy inayoitwa mwili. I mean, roho na nafsi ni kama soft copy iko ndani ya hardware inayoitwa mwili. Nimeongea KICT zaidi. Tunaelewana eh? Roho na nafsi is the invisible you. Now the invisible you, you are being hidden inside your own body. Sasa cheki Eros inachofanya. Eros inavyofanya yenyewe, ikipiga kwenye mwili, inajifunua kwenye mwili, haiishi kwenye mwili, inaenda mpaka kwenye nafsi, ina capture na nafsi. Kwa hiyo nafsi na mwili vinakuwa captured, vinakuwa kwenye uteka, vinatekwa. Roho inabaki peke yake, kiasi ambacho roho ambapo kule kuna kipimo cha utakatifu inakuwa dhaifu, ila nafsi na mwili vimetimu pamoja kupitia Eros. Ndio maana Eros ni nyepesi sana kuvuruga utakatifu wako, kwa sababu yenyewe inapiga mwili na inapiga nafsi. Ikipiga mwili, ikipiga na nafsi, ndio matokeo yake unakuwa na walokole wengi wenye kuweza kupretend, lakini wakiwa wamejificha huko wana practice Eros. Ila kwenye kadamnasi kama hivi, kila mtu ni mtakatifu, kila mtu Bwana asifiwe, anajaribu kupretend kilichopo ndani ya roho, lakini kiuhalisia roho yake iko taabani mno, kwa sababu mwili na nafsi vimepigwa na Eros. Romantic love imeaffect mwili, imeaffect nafsi. Mmenielewa? Mmenielewa vizuri? Sasa tuichore hii picha kimaandiko ndio utaelewa vizuri. Kitabu kile cha Mithali sura ya 6 mstari wa 26. Mithali 6 mstari wa 26. Mithali 6 mstari wa 26. Nani kapata? Twende chap chap.
Mstari wa 26 na Mungu nasema, maana kwa malaya mtu hutiwa.
Aha. Sikiliza kidogo. Maana kwa malaya mtu fanya nini?
Hutiwa.
Wait, wait. Najua watu wanaogopa kutamka baadhi ya maneno. Si wote hapa tumekutana vijana, si ndio? Eh? Si wote vijana eh? So would you like me to talk openly eh? Niongee kwa uwazi eh? Okay. Soma.
Maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate.
Kipande cha mkate, subiri kidogo. Anasema maana kwa malaya mtu hutiwa uhitaji wa kipande cha nini? Ha? Sasa sikiliza, niangalie usoni. Niangalie usoni. Acha ujinga, usielewe mkate kama mkate. Anazungumziwa malaya hapa. Tunaenda sawa? Naelewa ninachosema? Katika mazingira ya umalaya mtu anatiwa uhitaji.
Acha ujinga, sio mkate unaofikiri wewe kichwani. Amen. Eh? Endelea, tusome mtumishi.
Na kahaba humwinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani.
Na kahaba anawinda mtu ili afanye nini? Anase nafsi yake iliyo. Okay, angalia. Vimetamkwa vitu viwili hapa vizito sana. Cha kwanza amesema malaya, cha pili kasema kahaba. Anasema malaya, sasa haijalishi wa kiume au wa kike. Tunaenda sawa? Huwezi kuwa malaya mpaka eros imekufukuta kiasi cha kutosha. Kwa hiyo eros iko ndani ya malaya, eros iko ndani ya kahaba. Kasirika hivyo hivyo, ngoja niendelee. Sasa anasema na kahaba hebu soma tena bwana.
Na kahaba humwinda mtu anase nafsi yake,
Umwinda mtu anase nini?
nafsi yake iliyo ya thamani.
Anase nini? Wewe usiseme, nataka hao waseme. Anase nini? Ndiyo kahaba anavyofanya. Anawinda mtu ili ainase nafsi. Sikiliza kwa makini. Kahaba yuko very strategic. Anawinda mtu ili anase nafsi iliyo ya thamani. Kahaba anawinda nafsi, anataka kuipeleka wapi? Asante sana kwa ufunuo ulioupata, maana kelele zilikuwa too much. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kahaba anawinda nafsi aipeleke wapi? Andika hilo swali mahali. Kuna sehemu nitakufundisha, nitakuelekeza. Huyu kahaba ni expert kiasi gani mpaka anawinda nafsi yako na anaweza akaipata, na akiipata na anajua ni ya thamani. Meaning that kuna mahali nafsi zinatumika. Unisikilize vizuri, nataka nizungumze ufunuo wa ndani hapa. Sikia. Kahaba anawinda nafsi kupitia nini? Sema kipande cha mkate.
Kipande cha mkate.
Tamka kwa sauti.
Kipande cha mkate.
Kwa hiyo kwa kahaba kuna kipande cha mkate, sio mkate huu wa ngano, unielewe mtoto. Kuna kakipande ka mkate, anaachilia uhitaji ili uweze kuhitaji hicho kipande cha mkate. Ukiisha kihitaji, yeye anafanikiwa kucapture nafsi. Wakati wewe una enjoy utamu wa mkate, yeye ana enjoy nafsi yako. You are busy enjoying kipande cha mkate cha kahaba, wakati kahaba anasema okay, mwache aenjoy kipande cha mkate, kwa sababu pana vitu viwili, kipande cha mkate na nafsi yake. Kipi cha thamani? Kipi cha thamani?
Nafsi.
Okay, sikia basi, ngoja niongee kwa uwazi. Kipande cha mkate ni uchi. Samahani. Sisemi tena. Be top notch. Haleluya. Tunaenda sawa?
Amen.
Okay, tusitamke kwa sauti, ndio maana nimeweka na mic pembeni. Anaposema kipande cha mkate, si niliuliza kama mtaniruhusu niseme wazi? Kwa hiyo sikiliza kwa makini. Eros inapo function, ikiingia ndani ya kahaba, atajimarket in a way, kipande cha mkate kitakuvuta uhitaji, manake atakuseduce, atakumake uhitaji, atakuwa anakuseduce, atakuseduce kwa njia anayoweza yoyote ile, ili utamani kile kipande cha mkate. Ukiisha kitamani, wakati unakitafuna kile kipande cha mkate, yeye yuko busy kushughulika na nafsi yako iliyo ya thamani. Manake ameweka kwenye mzani nafsi yako na utamu wa kipande chake cha mkate, kipi bora kwake?
Kwa hiyo yuko radhi atoe kipande kile cha mkate, lakini saa hiyo nafsi yako amefanya nini? Kina kaka, mnanisikiliza vizuri?
Oh yes.
Tunaelewana mpaka hapo? Kwa hiyo si swala la kusimamia kucha. Mnacheka nini? Wewe endelea kula kipande cha mkate, mtu anabeba nafsi. Haleluya. Haleluya. Okay, ndio maana nimesema leo nataka niingie kidogo. Sasa angalia, hii ni madhara ya eros ikifanyika nje ya ndoa. Ikiwa ndani ya ndoa utaendelea kula kipande cha mkate cha mke wako na ni kitamu,
Haleluya.
na hapo nafsi yako haitakamatwa kwa sababu you are protected spiritually. Ukiwa kwenye ndoa you are legally allowed kisheria, na katika ulimwengu wa roho umeruhusiwa mke aenjoy kipande cha mkate cha mume wake na mume wake aenjoy kipande cha mkate cha nani? Cha mke wake. Hapo nafsi zote zinabakia kuwa na thamani, hakuna nafsi inaibiwa. Lakini nje ya ndoa kuna mmoja anatapeliwa. Mmesikia nimesema nini? Mmesikia nimesema nini?
Kuna mmoja anatapeliwa.
Mmesikia nimesema nini?
Kuna mmoja anatapeliwa.
Mungu nisaidie. Kwa nini anasema haya? Ndio maana ukisikia tunahubiri tunasema don't practice sex before marriage, kwa sababu kuna spiritual repercussion. There is a transfer of your soul. Nafsi yako kuna mahali inapelekwa. Sikia, anaposema kwamba anawinda, huwezi ukawinda kitu kisichokuwa na thamani. Unawinda kilicho na thamani. Sikia, na chochote chenye thamani maana kina matumizi mahali fulani. Kwa hiyo huyu kahaba anawinda nafsi yako, aipeleke wapi? Alright. Sawa. Fungua tena kitabu cha Mithali hapo hapo. Hiyo hiyo 6:32.
6:32, neno la Mungu nasema, mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa,
Aha. Mtu azinie na mwanamke ni pumbavu kuliko watu wote. Samahani, samahani. Endelea mtumishi.
afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake.
Anafanya jambo linaloangamiza nini? Mtu azinie na nani? Mbona ujibu? Narudia tena, mtu azinie na nani? Anafanya jambo gani? Kwanza sikiliza. Biblia imesema hana nini? Hana nini? Sema kwa sauti, hana nini? Hana nini? Akili. Anayezini na mwanamke hana nini?
Hana akili.
Akili kabisa. Sasa sikiliza, tuulizane maswali. Je, sisi tulio kwenye ndoa tunao practice hatuna akili?
Hamna.
Eh? Sikia, tendo la ndoa ndani ya ndoa ni tendo takatifu. Tendo la ndoa nje ya ndoa ni uasherati, ni uzinzi, na ukipractice huna nini?
Akili.
Asante. Haleluya. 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 Ikiwa ndani ya ndoa tuna ile special coverage. Ukiwa ndani ya ndoa kuna ulinzi maalumu Mungu ameweka. Hatia ya kwamba unafanya uzinzi haipo, lakini ukiwa nje ya ndoa wewe ni mzinzi ukipractice sexy, na hiyo ni dhambi kabisa. Na Mungu atusamehe sana. Kuna baadhi ya watumishi wanafundisha vijana vibaya, wanasema haina shida maadamu mmeshatangaziana uchumba mnaweza mkaendelea. Sikiliza, Yusufu hakufanya hivyo. Huo ni uasherati na ni uchafu. Full stop.
And by the fact ni kwamba anayefanya kitendo cha namna hiyo ni sawa sawa na chizi, hana akili. Wewe nikasirikie tu my friend, sijasema mimi, it is the Bible. Yeyote anayezini na mwanamke hana akili. Cheki ulivyokasirika sasa. Huna akili. Sikiliza, unajua kwa nini anasema hana akili? Unafahamu kwa nini anasema huna akili? Hujajua? Yeah. Anayezini na mwanamke hana akili kwa sababu anafanya barter trade, anakula kipande cha mkate kwa kuuza nafsi yake. Pumbavu kabisa. Yes, I'm sorry to be this cruel, but that's the fact. That's the fact. Shasikia vijana anajisifu, nakwambia nikamkamata yule demu, nikamshughulikia masaa 5, masaa sita. Pumbavu kabisa, umekosa akili, unauza nafsi yako kirahisi namna hii kwa kipande cha mkate cha masaa mawili matatu. Nonsense. Na wewe ukitoka eti unajisifu eti mimi kidume, kidume. Huna akili. I'm sorry, sina lugha nyingine. Huna nini? Akili. That's the fact. Nasikia. Na kwa watoto wa kike, yeyote anayezini na mwanaume hana nini? Akili. Ndio ukweli wenyewe. Kisa nini? Kwa sababu tu kijana amesema nakupenda, oho na nini, basi kila kiomba umeachia, kila kiomba umeachia. Huna akili, pumbavu kabisa. Sorry, yani huna akili. Huna akili. Kila mtu anachovya tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niruhusu niende ndani kidogo. Niruhusu. Sasa unisikilize mtu wa Mungu, unisikilize vizuri. Kama uko kwenye relationship right now na hamjafika kwenye hatua ya ndoa, acha kupractice sexy. The more una practice sexy, shetani anapata nafasi ya kucompromise nafsi yako. Anashughulika na nafsi yako, nafsi yako inakuwa kwenye kifungo. Wakati una enjoy kipande cha mkate, yeye anashughulika na nafsi yako, nafsi yako iliyo ya thamani. Kwa sababu nje ya ndoa there is no protection, there is no coverage of God. Kwa hiyo iwe ni mkaka unazini na mwanamke, huna akili. Na imesema sababu, kwa sababu huyu mtu anafanya kitendo cha kuiangamiza nini? Nafsi. Kwa liko pumbavu fulani limekazana pale, limeshikilia, unafikiri una enjoy. No, you are selling nafsi yako. Sasa angalia, check confusion hii hapa. Ukamapproach binti wa kwanza, ukamtongoza, ukatembea naye, nafsi imeuzwa. Na wa pili naye ukatembea naye, nafsi imeuzwa. Na watatu naye ukatembea naye, nafsi imeuzwa. Inategemeana na checklist ulionayo. Wako wangapi? Alafu mwisho wa siku unasema, oh, kwa kweli mimi mambo yangu hayafanikiwi, 1 2 3 na nini. Okay, huna akili. You have been trading your own soul for all this while. Alafu unajisifu unasema, mle darasani nimepita kwa wote. Oh. Leo kazi unayo. Leo. Tena kazi ya mtumishi tunakupa muda wote. Nielewe unachoomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Okay. Kwa hiyo iwe kwa mkaka au mdada, whenever you are practicing sex, kwanza ni dhambi, lakini unaendelea kuuza nafsi yako. Na nitakwambia nafsi yako inakokwenda. I'll tell you, don't worry. Don't worry. Ngoja kidogo.
Kuna binti hapa ambaye nje ya ndoa amewahi kufanya sex? Okay, tuseme hamna. Kwa sababu sikiliza, kama binti huko hapa umewahi kufanya sex nje ya ndoa, wewe huna akili. Oh yes, asikiliza Biblia inavyosema kwa mwanamke ambaye hana akili. My God. This is mbaya sana but very instructive. Fungua Mithali 11 mstari wa 22.
Mithali 11 mstari wa 22, neno la Mungu linasema, kama pete ya dhahabu hakika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiye na akili.
Wait. No, these words are so powerful. Mtumishi, hebu tusome tena hatua kwa hatua.
Kama pete ya dhahabu
Subiri kidogo. Listen to me. Listen to me. Anasema kama pete ya nini? A golden, eh? A golden jewelry. Kama vile ambavyo pete ya dhahabu,
katika pua ya nguruwe.
katika pua ya nguruwe. Subiri kidogo. Mmewahi kuona kuna wadada wanavaa vinani humu kwenye pua, eh? Unajua umwe? Ile pia ndio pete inayokaa kwenye pua, sawa? Sasa fikiria ile ya dhahabu ile haijawekwa kwenye pua hii. Imewekwa kwenye pua ya nani? Ya kitimoto. Hebu nisomee tena.
Kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiye na akili.
Ndivyo. Okay. Kwa hiyo mwanamke mzuri asiye na akili. Sikia, tulikotoka tunasema hivi, yeyote anayelala na mwanaume nje ya ndoa hana nini? Sikia, inawezekana alilala na mwanaume kwa sababu alijivunia uzuri wake. I'm the most beautiful lady hapa chuoni, mimi ndio mzuri, nakimbiza na nini. Fine, ukalala na wa kwanza na wa pili. Mungu anapokutazama kule mbinguni anaona kituko kwamba ndio mzuri, you are beautiful with your color, with your age, with your body, with your number 9 shape and everything. Lakini Mungu akikutazama anaona kadhahabu kamebanwa kwenye pua ya kitimoto. Sasa imagine, hebu wote fanya imagination ya lile dubwasha lile, lile pigi lile, limetulia namna hii na lile pua lake, alafu kale kapete ka dhahabu. Bwana Yesu asifiwe. You can imagine linapotembea mle bandani. Alafu hiyo ndio picha ya rohoni Mungu anavyokutazama. Alafu wewe kwa nje unajiona the most beautiful lady. You even change the way you walk. I'm the beautiful one. Kumbe huna akili kwa sababu umeshatanua miguu kwa wanaume kadhaa. And yet you're calling yourself a beautiful one. Sasa hiyo unapojiona wewe ni beautiful huku duniani, Mungu anaona bonge ya kitimoto mzee inazunguka. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. You can imagine, oh man, is it the way Mungu anavyoniperceive? Ndivyo Mungu anavyoniangalia? Oh yes, it's biblical. Until you stop, until you close your skirt, until you close your legs, then you will come back to a normal beautiful young lady. Baada ya kufunga miguu yako, funga hicho kipande chako cha mkate, kizibe vizuri kabisa, kisubirishie wakati wa ndoa. Wakati wa ndoa ndio utakifungua na yule anayehusika ndiye atakaye enjoy. Lakini kama unakifungua kabla ya ndoa, we ni nguruwe tu. My, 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 my. Hatumuiti tena huyu mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Ila nina habari nzuri na wewe. Maandiko yanasema hivi: Yesu aliinuliwa ili kuzivunja kazi za shetani. Kwa hiyo mimi sijafahamu umekosa akili kiasi gani Lakini maandiko yanasema kumcha Mungu ndio chanzo cha hekima, na hakuna hekima kama akili haipo. Kwa hiyo unapofika tu mahali pa kusema Mungu, nimekosea, nimechemka kwenye mahusiano haya, kuna vitu nimefanya haviko sawa. Ukishatubu namna hiyo, ukasogea mbele za Bwana ukamwambia Mungu, nahitaji kuanza upya, anarejesha akili yako, unakuwa ni mtu mwenye akili timamu. Na kama ulishakuwa kapigi, Mungu anakurudisha, unakuwa a normal human being. Kumbuka, usipotee. Tunajifunza uhusiano pamoja na utakatifu ndani ya mtu. Amen. Amen. Okay. Ngoja nimalizie kwa kwenda ndani tena kidogo. Unajua nafsi yako ikitekwa inapelekwa wapi? Umeshafahamu? Haleluya. Haleluya. Mnadhani bado nafaa kuwafundisha? Haya. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja, kuna mstari ninautafuta hapa huoni. Mstari nautafuta. Kuna mistari huwa nikiiona humu ndani mpaka naogopa. Ni migumu kweli kweli, lakini hamna namna, inabidi tuisome tu ili tuweze kuelewana hapa. Mstari wa 27.
Mithali 20.
Mstari 23 mstari wa 27.
Neno la Mungu linasema, kwa maana kahaba ni shimo refu.
Subiri kidogo. Anasema nini?
Kwa maana kahaba shimo refu.
Kahaba ni shimo refu.
Hivi nyewe wenzangu mnione kama ninavyoona huko? Haya, soma tena.
Kwa maana kahaba ni shimo refu,
Kwa maana kahaba ni shimo refu, alafu
na malaya ni rima jembamba.
na malaya ni rima nini? Sasa angalia, nitaka uone ile kahaba. Anasema kahaba ni shimo refu. Kwa hiyo kama kahaba huwa anawinda nafsi yako, unafikiri anaipeleka wapi?
Shimoni.
Anaipeleka wapi?
Shimoni.
Sasa sikiliza, akisema shimo sio lile shimo la mwili wake, no. Narudia tena, akisema shimo sio shimo la mwili wake. Kwa hiyo sikiliza hapa, sikiliza hapa. Sikiliza, sikiliza. Makahaba wako wa aina mbili. Kuna makahaba ambao wako registered kuzimu na wanajijua ya kwamba wako registered kuzimu, na kuna makahaba ambao wanafanya ukahaba na hawajijui ya kwamba wako registered kuzimu, ila wanafanya kama tabia. Sasa nikisema makahaba simaanishi wadada tu, kuna makahaba wa kiume. Si unafahamu wale ambao kila akiona sketi akili inafyatuka? Si unajua? Si unaelewa? Wakaka, mbona mjibu?
Ndio.
Hey, both sides. Sasa sikiliza, anasema hivi, kahaba ni shimo refu. Shimo refu kuelekea wapi? Shimo refu kuelekea wapi? Kwa sababu kahaba kama alivyo kahaba hana mahali pa kuweka nafsi yako.
Mtoni.
Kuna mahali anaenda kuiregister. Kuna sehemu anaenda kufanya registration ya nafsi yako huko. Uweza yeye anajua au hajui. Zaburi sura ya 30 mstari wa 3. Hey.
Zaburi 30 mstari wa 3 na Mungu inasema, umeniinua nafsi yangu, e Bwana, kutoka kuzimu, umenihuisha na kunitoa miongoni mwao washukao shimoni.
Mmeona neno shimoni? Mmeona neno shimoni? Lakini pale mwanzoni alianza na nini? Kuzimu. Umeinua nafsi yangu toka kuzimu na umeniondoa miongoni mwa wale wanaoshuka wapi? Shimoni. That means whenever you see neno shimoni, the direction is where?
Kuzimu.
Kuzimu. Kwa hiyo ikiwa kahaba ni shimo refu, ni shimo refu kuelekea wapi?
Kuzimu.
Kwa hiyo kila unapofanya uzinzi na mwanamke unaisajili nafsi yako kwenda wapi?
Kuzimu.
Tumeenda sawa mpaka hapo? Hii kama unafanya uzinzi nje ya ndoa, kama unafanya tendo la ndoa nje ya ndoa, automatically wewe na huyo unayefanya naye, you are busy registering your own soul to hell. Daudi anapoandika haya maneno aliandika akiwa hapa duniani, yuko hapa duniani, lakini anajua kabisa nafsi yake kuna wakati ilienda kuzimu. Maana ni kwamba unaweza kuwa unaishi unatembea hapa duniani, lakini nafsi yako it has been registered in hell. Kwa hiyo the more you do, the more you establish yourself in hell while you are walking on earth. Maybe this one is too deep for you. Nirudie. The more unavyofanya uzinzi hapa duniani, ndivyo ambavyo you establish nafsi yako kwa kahaba, na ndivyo ambavyo na kuzimu inapokea nafsi yako. And yet you are walking on earth here, hapa duniani, na bado unaishi, unapumua, unakula, lakini nafsi yako imekuwa registered kuzimu. Mmenisikia nimesemaje? Mmesikia nimesemaje?
Nafsi imesajiliwa kuzimu.
Sikiliza, kahaba ni shimo refu. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Kahaba ni shimo. Okay, ina maana kwamba kuna activity kahaba huwa anafanya zinaitwa sex. Na tumeambiwa kabisa kahaba anawinda nafsi, lakini kahaba huyu huyu ni shimo refu. Kwa hiyo ukifanya sex, maana yake umejipeleka nafsi yako kwa mwindaji, na akiipata yeye ni shimo refu. Ina maana nafsi imeenda kwenye nini? Nafsi imeenda kwenye nini?
Kuzimu.
Kwenye shimo refu. Ikishaingia kwenye shimo refu inatokelezea kuzimu, kwa mujibu wa Daudi anavyotuonyesha kwenye Zaburi. Na matokeo yake sasa kinatokea kifungo kinaitwa sexual emotional bondage. Sexual emotional.